Leo tukiwa hapa ni kujifunza na kuomba, na tunajitoa katika hiyo, na Baba anatuwezesha. Tulimalizia tukisema kwamba katika mfano wa mpanzi, Shetani alikuja mara tu neno lilipandwa. So inaonyesha kwamba baada ya neno ni vizuri kuomba. Glory to God. Na pia baada ya miujiza, ishara na maajabu, Yesu alijitenga na akaenda kuomba ama akaanza kuomba. Tunaona pia Yesu baada ya miujiza, baada ya ishara, baada ya mambo baada ya maajabu, tunaona kwamba Kristo alijitenga na akaenda kuomba. So maanake baada ya huduma Kristo aliomba. Hakuna shughuli za kiroho zinazoongoza kwenye kujifurahisha. Yaani hakuna shughuli za roho ambazo zinaongoza mtu kwenye kujifurahisha, kwenye kitu ambacho kinaitwa comfort zone. Hakuna shughuli za kiroho ambazo zitakuongoza kwenye kujifurahisha, comfort zone. Yaani unafanya shughuli za kiroho alafu unaenda unakula, unaponda raha kweli. Kwenye shughuli za kiroho unajitoa. Sasa kama umeexperience vile Hana aliomba. Hana aliomba mpaka sauti ikafanyaje? Ikawa isikiki, ni mdomo tu. So ulianza na sauti. Oi, tuko hapa. Ulianza kuomba na sauti kubwa. Ikaenda wapi? Glory to God. Tunafaa tujifunze kwamba kazi ya huduma si kujifurahisha. Wakati umeokoka umeingia kwenye ulingo wa utumishi. Haleluya. Na katika utumishi hakuna mambo ya kiroho ambayo utayafanya bila maombi. So unahitaji kuomba mpaka usikie kwamba unatamani kutoroka huduma. Mimi nitatoroka mimi. Sasa kama hii ndio iko sasa, ndio ufikie kwamba unaomba. Ukianza kuhisi kwamba unajua hatujaanza kuomba bado. Wakati utaanza kuhisi kutokuja mkesha kwa sababu ya maombi mengi, ndio utakuwa umekuswa sasa. Haleluya. Glory to God. So hakuna shughuli za kiroho ambazo zinaongoza mtu kwenye kujifurahisha ama kwa in comfort zone. Haleluya. Shughuli ya kiroho inakuongoza kwa shughuli nyingine ya kiroho. Shughuli ya kiroho inakuongoza kwa shughuli nyingine ya kiroho. Shughuli ya kiroho inakuongoza kwa shughuli nyingine ya kiroho. Ukifanya shughuli ya kiroho inakuongoza tena kufanya tena, kufanya tena, kufanya tena. Tulisema kuomba kuna kuongoza kwa kuomba tena. So hakuna uwekezaji wa kiroho ambao hutoa matokeo ya asili, yani natural kwa ufupi. Hakuna uwekezaji wa kiroho ambao hutoa matokeo ya asili, namaanisha natural. Hakuna uwekezaji, yaani huwezi ukawekeza kwa mambo ya kiroho alafu mwisho unasalisha mambo ya natural, mambo ya mwilini, unasalisha mambo ya mwili. Yaani mtu ni muombaji, mtu anajishughulisha na mambo ya kiroho, alafu mambo ya kiroho yanakupeleka kusalisha mambo ya mwili. Haiwezekani. Glory to God. Kwa hiyo ikiwa ulikuwa na uinjilisti kwenye nguvu na mafanikio, fikiria jinsi utakavyoomba asubuhi na siku inayofuata. Yaani napeana mfano kwa chukulia kwamba ulikuwa kwenye uinjilisti wenye nguvu na ukaona mafanikio kwenye huo uinjilisti. Jiandae kwa ajili ya kuomba zaidi. Glory to God. Umekuwa kwenye uinjilisti wa nguvu, kasi ya Mungu imeonekana, matokeo umeyaona. Kinachofuata ni kuomba kusivyokuwa kwa kawaida.
Usivyokuwa wa kawaida. Tuliona kwamba Yesu aliomba usiku mzima. Maana yake ni sasa ni saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi. Tuliona kwamba Yesu aliomba usiku mzima. Kwanza, which means alienda 6 jioni na akamaliza 6 asubuhi. Na sisi bado hatujafikia. Glory to God. Kuingia hapa 6, tunapika maombi 6 mpaka 6. Glory to God. Hallelujah. So Yesu ni kielelezo, ni mfumo, ni muundo. Masaa 12 za kuomba. Anaomba 12 hours. So Yesu Kristo ni kielelezo, ni mfumo wetu, ni muundo wetu. Anachukua masaa 12 yote anaomba. Maanake tunaweza tukaika mfano kama huo. Glory to God. Glory to God. Nakumbuka hapo ndio Kristo anaenda kuwachagua wanafunzi wake 12. Haleluya. Kuchagua mitume wake. Sikiza. Hii inaonyesha kwamba unapokuwa na shughuli muhimu katika mkutano, lazima mchungaji ajifunze kuomba. Glory to God. Unapokuwa na shughuli ya muhimu katika mkutano, unapokuwa na shughuli muhimu katika mkutano, lazima mchungaji ajifunze kuomba. Nakumbuka ninaposema mchungaji, nasema pamoja na sisi tulioko hapa leo. Tunapokuwa na shughuli za muhimu katika mkutano, kama Sunday, tuna shughuli ya muhimu ambayo inaenda kufanyika Sunday, lazima tuombe isivyo sawasawa. Glory to God. Lazima tuombe isivyo sawasawa. Hallelujah. Yaani tuombe zaidi kuliko kawaida, ndio namaanisha. Glory to God. Tuombe zaidi kuliko kawaida, kwa sababu Sunday kuna shughuli ya muhimu inaenda kufanyika. Hallelujah. Sikia, kabla ya kuchukua maamuzi ambayo ni maamuzi ya muhimu, napozungumzia hapa kuna wadada, kuna mkaka, mambo yani maamuzi yote muhimu katika maisha yako. Kabla hujachukua maamuzi muhimu katika maisha yako, ama unapotaka kuchukua maamuzi muhimu, kabla hujafanya hayo maamuzi, ama unapotaka kuanza kazi mpya, kuanza kitu kipya. For example, tunataka kufanya uinjilisti, ni our first, ndio tunaanza. Lazima uombe masaa ya kutosha. Lazima uombe masaa ya kutosha. Kuanza kazi mpya sio matokeo ya unabii tu, lazima kuwe na maombi. Mfano, unataka kuanza huduma, mfano umechaguliwa kwenye group, umechaguliwa kuwa kiongozi wa mahali fulani, unataka kuanza kazi pale, unahitaji uchukue muda mrefu kwa maombi, pate maongozi ya Bwana. Glory to God. Mungu aseme na wewe, upokee ujasiri. Glory to God. Hallelujah. Mungu anamtumainia mtu anayeomba kuliko mtu anayenukuu tu maandiko. Mungu anamtumainia mtu anayeomba kuliko mtu anayenukuu tu maandiko. Kuna watu wananukuu tu maandiko, amekram maandiko ya kutosha kweli kweli. Sikiza, mtu yeyote anayenukuu maandiko anahitaji awe mtu wa kuomba zaidi. Glory to God. Si swala la kunukuu maandiko. Kuna watu wanukuu tu maandiko lakini hawana maombi kabisa ndani yao. Amejaa vipengele vingi vya maandiko lakini maombi nini?
Luke chapter 9:28. Luke chapter 9 verse 28. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro, Yohana, Yakobo akapanda mlimani kuomba. Haya, wale Yesu alichakua si ni wale ambao alijua ni maarufu wa kuomba, yaani wanaweza, si ndio? Unaweza chakua watu ambao utaenda nao mlimani kuomba ambao unajua watakuangusha kweli. Alijua watafanya nini? Wataomba. Yesu aliwachakua washirika wake wa karibu kwenda kufanya nini? Kuomba. Ukisikia mchungaji amesema fulani fulani fulani, tutakutana kanisani, na bado sisi tunakula tu raha. Itafika wakati gari limepamba, utakuwa unasikia tu, yani ghafla fulani fulani fulani, Wednesday jioni tunakutana kanisani kuomba. Pastor bana, sijajipanga. Nimesemaje? Yaani hakuna kia reverse. Nimesema sumemaliza shughuli za mchana, kwani usiku naenda kazi? Hapana. Pastor, nilikuwa tunataka kupumzika. Okay, tukutane kanisani saa 3 kwenda kuomba. Saa hilo unakuja mnakuta yaani pastor, sisi tu watatu ndio uliona tuombe. Ni maandiko. Glory to God. Hallelujah. Huo ni muundo. Huo ni muundo mwingine. Hallelujah. Tunajifunza. Glory to God.
Hallelujah.
Unachukua watu wa karibu, watu ambao unaona kabisa wanaweza wakakusupport katika kuomba. Glory to God. Hallelujah.
Hallelujah.
Tutafanya ama hatutafanya hivyo? Hello. Uko tayari? Agnes anasema ako tayari kweli kweli. Huwezi kuwa na washirika wa karibu ambao hawawezi kuomba nao. Huwezi kuwa na washirika wa karibu ambao huwezi kuomba nao. Huwezi kuwa na washirika watu wa karibu ambao hawaombi. Hata nyinyi wenye mnaongoza makundi ya maombi hapa, I'm very sure nikikwambia nichagulie watu wawili ambao wanaomba utawachagua, utanini pastor hawa wanaweza, hawa wanaweza, hawatatuangusha. So Yesu kulikuweko na watu ambao walikuwa karibu na yeye ambao wangesimama na yeye pia. Glory to God. Luke chapter 22 43 mpaka 46. Luke chapter 22 43 mpaka 46. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Haleluya.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Unapochukua muda mrefu kuomba, malaika wanafanyaje? Malaika kutoka mbinguni anakuja anakutia nguvu. Na mbingu iko tu hapa kwenye tuko. Maana ni ulimwengu usioonekana. Mbingu na nchi au mbingu na dunia havijawahi tengana. Ni vitu ambavyo viko pamoja. Glory to God. So malaika wako wapi? Wako kwenye dunia inayoitwa mbingu. So malaika wako hapa hapa. Hebu nikuulize, ukiomba dakika 5 malaika watakuja wakutie nguvu? Oi Bwana, oi, tuko hapa. Dakika 5 unatarajia utendaji wa malaika? Really? Maana mtu ambaye anatiwa nguvu ni mtu ambaye ameomba mpaka yani ameishiwa kweli kweli. Wewe dakika 5 umeshaanza kuitisha malaika, njoni mnitie nguvu, njoni mnitie nguvu. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, so lazima uwe kwenye hali fulani, akazidi sana kuomba. Na wewe dakika 5 sasa malaika watakutia nguvu kwa lipi? Unafaa uwe na mzigo wa kuomba. Yesu alikuwa anaona mateso. Yesu alikuwa anaona hali ambayo anaenda kupitia. Haleluya. Anahitaji msaada na msaada wa nguvu za Mungu. So akazidi sana kuomba.
So heri yake ikawa kama hali yake ikawa kama matone ya tamu yakitondoka injini. 45. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake aliokuwa amewaamini, akiwemo Matthew, Margaret, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Hii ni ajabu sana. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Bwana, jamaa ndio wamemzunguka Yesu, ndio Yesu wamewaamini kweli kweli. Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. So Yesu aliomba kwa kukua kwa msiko. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Jameni, usiwe kama hawa jameni, hawa jamaa. Lakini kumbuka hawa wanafanya hivi wakati ambapo Yesu angalipo mwilini. Lakini kumbuka wakati Yesu amefufuka akapaa, walifanya nini? Waliomba. Kumbuka wanafunzi walipokuwa wanatembea na Yesu ndio walishindwa kufanya mambo mengi. Lakini baada ya Yesu kupaa, Yesu alikuwa kielelezo chao, alikuwa muundo na mfumo wao. Waliika. So walifanya exactly kile ambacho Yesu alikuwa anafanya. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. So mstari wa 41 unasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapika makoti, akaomba. Kweli 41 yangu hii ni karibu mstari wa 41 kweli? Mstari wa 41 nivo. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapika makoti, akafanya nini? Akaomba. So inaonyesha kwamba kiongozi lazima awe kielelezo kwa wengine. Kama kuna watu na waongoza na mmeenda kuomba, kiongozi anafaa awe aombe zaidi. Sikizeni. Sasa wewe ndio umeambia watu twende tuombe, alafu wewe ndio wakulala. Unatarajia wataomba? Wewe ndio wakupika miayo. Unatarajia watu waombe? Maana ona Yesu kama kielelezo chao. So Yesu alikuwa anawafundisha kitu. Maana wakati nitakuwa sipo na nyinyi, wakati ambapo nitakuwa siko na nyinyi, mwe mkifanya nini? Mfuate nyayo zangu. Glory to God. Mfano, saa hii tuko na Mati, tuko na kina Margaret. Kuna wakati ambapo hamtakuweko hapa. Kuna uwezekano kuna wakati utakuwa kwenye huduma. Kuna uwezekano hapo unashindwa kwa sababu unajua vita zikikuja sinaanza na mchungaji. Sasa mimi nakuwa nimefunikwa huku chini. Sasa mchungaji apepe mzigo wake ang'ang'ane na huu mzigo. Lakini kumbuka siku ambayo utakuwa sasa uko peke yako, utajua kuomba. Sasa uzuri ni kwamba utakuwa ulifunzwa. Haleluya. Ulikuwa unaona kwamba mchungaji wangu alipokuwa anatupeleka kwa kuomba, nilikuwa naona anaomba, hakuwa anasinzia, alikuwa anakaa, alikuwa anasimama usiku mzima. Si ati wewe sasa ndio sasa mchungaji umeenda kwenye kanisa unaambia jamaa viongozi mkuja tuombe. Sasa wewe ndio umeketi kwenye kiti unapika miayo. Watu wanang'ang'ana kuomba, wewe una relax. Inafika mahali hasa hata ukuji unakaa tu kwa nyumba. Unaambia tukutane mkeshani, alafu wewe unabaki kwa nyumba. Unajifunza vizuri. Glory to God. So kiongozi, sikuna kiongozi wa maombi hapa. Muwe mstari wa mbele, wengine waone kutokea wapi? Kwenu. Glory to God. Hallelujah. So anasema akapiga makoti akaomba. Sasa kupiga makoti ukiomba ni dhambi? Si dhambi. Glory to God. So pia Yesu alikuwa na utamaduni wa kupiga makoti.
Yesu alikuwa na utamaduni wa kupika makoti. So unaweza ukapika makoti wakati unaomba. Ulikuwa ni utamaduni. Utamaduni Yesu alifanya kama utamaduni wake. Kwa hiyo alikuwa akiomba kwa kuugua na alikuwa akihusika kimwili katika maombi. Kwa hiyo alikuwa akiomba kwa kuugua. Kuugua ni ile kuwaka moto ndani, kuwa na usongo ndani, ni kama vile maji na poil. Unaomba kwa msiko. Alafu tumesema pia alikuwa akihusika kimwili katika maombi, yaani ile hali ya kupika makoti, kukaakaa chini, kulia, yote alikuwa anafanya. Haleluya! So kwenye maombi unaweza ukalia, ukatoa machozi kabisa, unaweza ukakaakaa, unaweza ukalala kifudifudi chini. Haleluya, glory to God. Unaweza ukapiga makoti, unaweza ukainua mikono. So kwenye kuomba pia mwili unafanya nini? Unahusika. Glory to God. Haleluya. Mwili unahusika pia kwenye maombi. So hapa alikuwa na maombi yenye mkuso mkubwa katika moyo. Hapa Yesu alikuwa na maombi yenye mguso mkubwa, mguso mkubwa katika moyo, na unaweza kuona akijidhihirisha kupitia mwili wake. Yaani namna unajua, ukitaka kujua mtu ana msiko, ana mguso, ana msongo, utamuona vile ambavyo anadhihirisha kwenye mwili wake. Wewe mtu ambaye unaona, mtu ambaye aombi hana msiko ndani yake, utaona pia. Maana kwenye mwili atakuwa anauma njaro pole pole tu, anaomba tu, yaani ako tu starehe zake tu yani. Lakini mtu ambaye ana msongo atapiga makoti, anakaakaa, anapaza sauti, anatoa machozi na makamasi. Haleluya! Ukiona mtu wa namna hiyo, so utajua huyu jamaa ana msiko ndani yake. Hivyo ndio watu wanaomba. Usijizoeshe kula raha kwenye maombi. Watu wameenda kwa maombi, unauma tu njaro po. Baba katika jina la Yesu naenda, najua Mungu siku zinakuja, Bwana utatenda, naona kwamba Bwana. Unajua hivyo hata unaweza omba siku mbili. Siku ya kwanza sasa wa Mungu. Yaani uko tu unauma njaa. Kwenye maombi lazima kama una msongo ndani yako, kama una mzigo wa kitu, lazima utaomba kwa bidii. Haleluya. Kumbuka kwa kuomba ni sawa na kwamba umeenda mbele ya jaji na unaenda kujitetea. Lazima utoe hoja zenye nguvu. Haleluya. Lazima utetee hoja zako. Lazima ujitetee ili kwamba kama ulikuwa unaenda kufungwa, unajitetea, unaongea. Lazima with confidence. Haleluya. Glory to God. Sasa wakati mwingine kwenye maombi hamna starehe. Wacha vile watu tunasema kanisani. Unajua wakati mwingine watu tunasema kwamba tukifika kwenye kucheza kanisani tunasema hakuna mastarehe. Sasa afadhali kwa kucheza cheza huku tunacheza cheza tukimbisha kinanda hapa tunaweza kuwa starehe. Lakini kwa kuomba mkuhitaji starehe. Maana sasa keyboard ikipigwa hapa tuanze kucheza, mtu anaweza cheza hapo tu bila anataka. Yeah. Hata unaweza fanya hapo tu kitu poa, watu wanacheka, jamaa anacheza mchezo. Unasema haka ni kastai, haka ni kastai. Yeah, lakini kwenye maombi hamna starehe. Haleluya. So starehe zinaweza zikapatikana kwa mpigaji wa keyboard na kucheza. Basi unaonanga hata kama akifanya miguu hivi. Mwingine anafanya mguu hivi, anafanya mguu hivi. Tufanya kama ndege hivi. Hizo ni starehe tu. Lakini ikifika kwenye maombi hamna kitu kinaitwa starehe. Unahitaji kumaanisha kila ambacho unamaanisha. Sidhani kama unaweza enda mbele za church kujitetea alafu unapeleka starehe mbele zake. Si kweli? Lazima ufanye kila ambacho unamaanisha kweli kweli. Glory to God. So Yesu alikuwa na maombi yenye mkuso. So mwili wake ulionyesha mziko Na kuugua kwake alikokuwa nako katika moyo wake. Mwili wake ulionyesha mzigo na kuugua kwake alikokuwa nako katika moyo wake. Katika moyo wake. Mwili wake ulionyesha mzigo na kuugua kwake alikokuwa nako katika moyo wake. So mwili lazima uonyeshe. So kwenye maombi mwili hauna starehe. Mwili hauna starehe kabisa. Ai, si kama tuko kwa nyumba hapa. Nasema kwenye maombi mwili haunanga starehe. Hebu niambie maji, umeenda kwa maombi watu 10. Wengine wameweka mikono kwa mifuko. Wanaomba wakizunguka, wakitembea tu pole pole. Kabisa hii itakuonyesha tu anja maana msiko. Hawa wamekuja starehe. Ni kama ile maombi wanaita breakfast ya wanasiasa hii. Wanaenda wanaweka vikombe vya chai, toast, mkate hapo, sausage. Maombi gani hii tena kweli? Hii maombi kweli hao wanaenda kula. Ni kama unaenda Katoloni kuomba mlimani kule ama Heaven's Gate. Alafu wewe unaenda kule umepepa chakula cha kutosha. Unajisonda chakula kweli kweli, au sasa unaenda kufunga. Really? Wewe ulienda starehe, si maombi. Hebu niwaulize. Umeshawahi shuhudia mtu ambaye amefiwa akilia? Mtu ambaye tu amefiwa mtu wake anayempenda. Umeshawahi muona akilia? Unaona analia na msiko na huzuni nyingi. Hivyo ndivyo Yesu alikuwa na act wakati ambapo anaenda msalabani. Alikuwa analia na msiko ndani yake. Anakaa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Upika makoti masaa 6, 6 hours umepika makoti. Unaomba na maneno yaishi mdomoni. Sauti inaisha tena inafufuka. Sauti inaisha tena inafufuka. Mpaka unasikia ni mdomo tu inaongea, sauti imeisha complete. Kidogo kidogo tena inaanza kusikika kwa umbali. Glory to Jesus. Kwa hiyo kielelezo cha maombi pia ni kukua katika maombi na pia kupika makoti unapoomba. Kwa hiyo kielelezo cha maombi pia ni kuukua. Ni kielelezo pia tunajifunza kutokea pale. Ni kuukua katika maombi na pia kupika makoti unapoomba. Saa hii, unajua wakati mwingine huwa tunafanya tu jokes. Kwako na jambo ambalo ni jambo ambalo limekufinya, alafu usikia Roho wa Mungu anakuambia kwamba omba kwa ajili ya hili jambo. My friend, utaomba. Hata hakuna mtu atakwambia ufast, lakini utaingia mfungo tu bila kusukumwa na mtu yeyote. Haleluya. So kwa hiyo kielelezo cha maombi pia ni nini? Kuugua katika maombi na pia kupika nini? Makoti unapofanya nini? Unapoomba. Kuna wakati pia alikuwa akitoka jasho. Wewe ukiomba unatokanga jasho? Nakwambia hii maombi ya kutotoka jasho wewe unauma njaro. Bado hujaanza kuomba. Kumbukeni somo letu. Kumbukeni somo. Kumbukeni kichwa cha somo. Kama ukiomba, yaani kama ukiomba hakuna any sweat. Lakini tuache mchezo. Mimi hii ndio naye nitasisitiza, tuache mchezo. Kwa nini tukisema hapa keyboard na Yesu hapa tucheze unatoa jasho, lakini kwa maombi yani umekauka. Unakuwa umekauka tu. Lakini tukisema tucheze hapa, majaketi inawekwa tu kando yenyewe. Hapana. So kuna wakati pia alikuwa akitoka jasho na wakati mwingine alipika kelele alipokuwa anaomba. So kuna kutoka jasho kwenye maombi, Kuna kupiga kelele katika kuomba. Kuna wakati pia alikuwa anapiga kelele. Kuna watu wengine hata kelele kwa maombi wanaomba kiungwana. Tuache ungwana. Wakati mwingine ukichukua mic unaongoza watu maombi hapa. Piga yaani wewe wacha starehe kwa maombi. Nasema hivi, wacha starehe katika maombi. Wakati mwingine unapiga kelele, unaomba, ha, ha, ya! Unaomba, unaomba. Mtu anafikiria ni kelele kani, anakuta ni jamaa anaomba. Glory to God. So wakati mwingine alifanya nini? Alitoka jasho. Wakati mwingine alifanya nini? Alipika kelele. Wewe ulipika kelele nini? Eh? Eh? Nasema hivi, wakati umechukua mic unaongoza watu maombi hapa, wacha kitu kinaitwa starehe. Wacha starehe. Umepewa mic, imesetiwa vizuri, rarua vyombo. Pika sauti. Kuna wakati unahitaji kupika sauti. Hallelujah. Glory to God. Kwa hiyo ikiwa utakuwa mtendaji wa neno, utafanya kama Yesu na kuomba kama alivyoomba, kwa sababu yeye ni neno. Kwa hivyo ikiwa utakuwa mtendaji wa neno, utafanya kama Yesu na kuomba kama alivyoomba, kwa sababu yeye ni neno. Kwa hivyo ikiwa utakuwa mtendaji wa neno, utafanya kama Yesu na kuomba kama alivyoomba, kwa sababu yeye ni neno. Kwa sababu yeye ni neno. Kwa sababu yeye ni neno. Waebrania 5:7-8. Nasema kwa hivyo ikiwa utakuwa mtendaji wa neno, utafanya kama Yesu na kuomba kama alivyoomba, kwa sababu yeye ni neno. Waebrania 5:7-8. Yeye siku hizo za mwili wake, akizungumza siku hizo za mwili wake, anazungumza wakati gani? Akiwa mwilini, si ndio? Alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na tua pamoja na kulia. Kwa maombi kuna kufanya nini? Kulia. Si ni kielelezo bado? Kuna kulia. Kulia sana na machozi. Kuna kulia na kufanya nini? Kutoa machozi. Wewe ulitoa machozi, ila ulitoa machozi kwenye lakini lazima tutaacha mchezo. Yaani kuna watu ni wangumu sana kulia by the way. Kama wewe ni mtendaji wa neno, utalia na kutoa nini? Yaani si tu kulia. Wacha ile kulia ya Waluya, ile mtu akifa ile. Ile ya Waluya mtu akifa wanapiga sauti lakini machozi haitoki. Yaani yeah. Alafu unamwona anakunywa chai bwana, hata hapangusi machozi. Yao anashindwa alikuwa analia huyu kweli. So mtu akilia akitoa machozi si anamaanisha. So Yesu alilia pamoja na kutoa nini? Kwanza nasema tua pamoja na kulia sana, kuna kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Glory to God. Hallelujah. Kwa kulia sana na machozi. Tutafanya hivyo? Tutaika? Itakuwa kielelezo kwetu. Tutajifunza hivyo. Eh? Hey, watu siku hizi hawalii kweli.
Kuna hilo neno sana, kwa kulia sana ni kitu ambacho kipo katika utumiaji nguvu. Anaposema kwa kulia sana, hilo neno sana linaonyesha kwamba ni kitu ambacho kipo katika utumiaji nguvu. Utumiaji nguvu ni forceful. Forceful, kulia sana, yaani alitumia nguvu, si tu kulia, acha kulia starehe. Alitumia kulia sana, maanake alitumia nguvu, Nguvu zilihusika katika hicho, katika kulia, katika kulia. Niwaulize, kama mtu anatumia nguvu katika kulia, unaweza kuja kumpembeleza anyamaze? Haiwezekani. Kwa nini? Yeye ndiye anayejua ni kwa sababu gani analia, si ndio? Yeah. Akiamini tukiika hii itakuwa chonjo sana. Haya maombi mpaka Mungu akamsikiliza Yesu. Alilia kwa nguvu. So hii inaonyesha machozi ilitoka hata na makamasi, si ndio? Ama ulikuwa unataka pia waongeze makamasi kwamba alilia sana kwa machozi na makamasi. Hebu machozi inapotoka makamasi huwa inakaa mbali. So unaweza ona vile Yesu ambaye ni Mungu alifanya. Kwa hiyo Yesu aliomba kwa namna yenye nguvu kiasi unaweza kuona wasiwasi mwendo wa kile alichokuwa anafanya. Kwa hiyo Yesu aliomba kwa namna yenye nguvu. Aliomba kwa namna yenye nguvu. Na hivyo ndio tunafaa tuike. Tukianza kuomba, wachana ungwana. Nafikiri wakati mwingine hapa wale tunakuchanga hapa jioni. Wakati mwingine tukianza kuomba kwa nguvu, mnaona watoto wanajaa kwa mlango, si ni kweli? Lakini wakati mnaomba kwa starehe tu, kwanza mchapamba moto, hata hakuna watoto wanaangalia. Lakini wakati mnaomba kwa nguvu, watoto wanajaa kwa mlango, wanajaa hivi. Haleluya. Kwa sababu wanaona kuna kitu tofauti. Haleluya. So, kwa hiyo Yesu aliomba kwa namna yenye nguvu na kiasi, kwa namna yenye nguvu kiasi kwamba unaweza kuona wasiwasi mwendo wa kile alichokuwa anafanya. Maana utaona machozi, utaona kwa kulia, utaona kwa kukaakaa, utaona kwa kupiga makoti. So inaonyesha kama hivi vitendo vyote vinaonekana kwenye kuomba kwake, inamaanisha kwamba alifanya nini? Aliomba kwa namna yenye nguvu kiasi kwamba unaweza kuona wasiwasi mwendo wa kile alichokuwa anafanya. So inaonyesha kwamba mtu kama huoni vitendo katika kuomba kwake, huyu jamaa aombi maombi ya namna ya nguvu huyu. Aombi kwa namna yenye nguvu. Kama mtu apiga starehe, mikono mfukoni. Hapana. Umeenda kwenye mikesha, mtu anachukua kiti anaweka mbele kiti. Alafu ameinama kwa kiti hivi. Hata huoni akitingisika. Hii una struggle kuomba kumbe jamaa analala. Mtu ameshainiambia pastor mmoja, mchungaji mahali ambaye ni ako chini ya mchungaji pale. Sasa akaenda kwa pulpit hapo mbele kwanza, hizo stairs hivi, akaenda akapiga makoti hapo hivi. Kumbe alilala kitambo. Aliamkanga hapa akienda kwa nyumba. Watu wanafikiria jamaa amesama anaomba, kumbe alishalala complete. Wezi ni by the way, atume maana Yesu aliomba kiasi kwamba hii inadhihirisha kwamba vitendo vinaonyesha kwamba aliomba kwa namna ya nguvu. Lakini hebu niambie, ndio umepiga makoti lakini ai jamaa tingisiki. Sauti itoki. Unaweza kuwa unafikiria kumbe jamaa ako kwa maono anaota ndoto, ako mbinguni anafly. So kama ni kupiga makoti, inaonyesha kama ni kupiga makoti lazima uonekane kwenye vitendo, si ndio? Unaugua, unalia machozi, una Si tu kupiga, yani unapiga makoti lakini machozi inatiririka, sauti ya kilio inatoka pale. Glory to God. Tutachange, mimi najua tutachange. So kulia maana yake ni kupiga kelele, kupasa sauti. Kulia maana yake ni kupiga kelele, kupasa sauti. So Yesu alikuwa analia kwa kupiga kelele, kwa kupasa sauti. So haikuwa starehe, haikuwa mchezo. Kulia maanake ni kupiga kelele kwa kupasa sauti. Na hili neno kupasa sauti ama kulia, tuangalie kupasa sauti. Hili neno kupasa sauti limetumika kwenye Luke chapter 1 verse 12, verse 42. Luke chapter 1 verse 42. Luke chapter 1 verse 42. Luke chapter 1 verse 42. Akapasa sauti kwa nguvu, akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. So hilo yani na kumbuka nimesema kulia maana yake ni kupiga kelele kwa kupaza sauti. So hilo neno kupaza sauti limetumika pia kwenye Luke chapter 1:42, akapasa sauti. Alafu Matendo ya Mitume pia 23 23 verse 9. 23 verse 9. Matendo ya Mitume 23 verse 9. Pakawa na makelele mengi. Waandishi wengine wa upande wa Mafarisayo wakasimama wakateta wakisema, hatuoni uovu wowote katika mtu huyo, bali ikiwa roho au malaika amesema naye ni nini? So hilo neno, kuna hilo neno pakawa na makelele. So kuna angalia tu neno makelele, usiangalie nani hilo neno makelele, wakawa na makelele. Waefeso 4:31, Ephesians chapter 4 verse 32. Ephesians chapter 4 verse 30, not 32, 31. Ephesians 4:31. Ephesians 4:31. Uchungu wote na kadhabu na hasira na kelele, sikia hilo neno, na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. So kumbuka kelele hapa tuzungumzii kwa namna ya tunaangalia tu neno kelele, lakini si kwa namna ya negative, bali kwa namna ya positive. Haleluya! Kwenye maombi linapokuwa hili neno kelele linapokuwa linafanyika pande ya maombi. Glory to God. Kwa hivyo haikuwa maombi ya kimya kimya. Kama hilo neno kelele, kupasa sauti linahusika, inaonyesha kwamba Yesu hakuwa anaomba maombi ya kimya kimya. Hakuwa anaomba maombi ya kimya kimya. Ni msiko wa maombi ambao huleta kilio hicho. Ni msiko wa maombi ambao huleta kilio hicho. Kupiga sauti, kupiga kelele kwa sauti ni msiko wa maombi. Ni msiko, unakuwa na msiko wa maombi. Maana mtu ambaye hana msiko wa kuomba sidhani kama atapiga kelele ya namna hiyo. So maombi ya Yesu hayakuwa ya kimya kimya, hayakuwa maombi ya starehe. Kama ilikuwa kuna sauti, kuna kelele, kuna sauti ama kuna makelele, kuna kelele ambayo ni kwa sauti, inaonyesha kwamba alikuwa anaomba kwa maneno, kwa sauti, hakuwa katika ukimya. So kuna neno machozi ambalo tuliliona pia, kuna hilo neno machozi ni wakati analia. Maanake ni wakati analia. Machozi inaambatana wakati alikuwa analia. Kwa nini machozi? Kwa sababu una shauku, una mziko. Hilo neno machozi ni wakati unalia. Machozi ni wakati unalia. Maana huwezi toa machozi wakati ya ulii. Ni wakati unalia. So kwa nini machozi? Kwa sababu una shauku.